Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi mnamo Jumapili Februari 4 alidokeza uhusiano wa karibu wa kikazi kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Akizungumza katika kaunti ya Kakamega, Musalia ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni alisema kwamba alitumwa kwa mgao maalum Bondo, uwanja wa nyuma wa Raila, wiki jana na rais. Aliwaambia wafuasi wa Kenya Kwanza waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa shule iliyoidhinishwa huko Kakamega wasishangae iwapo hali ya kisiasa itabadilika Bondo. Nikinukuu, "Wiki iliyopita nilikuwa China kukutana na mwenzangu katika hati ya mashauri ya kigeni. Mara tu baada ya kutua Kenya nilipewa mgao maalum Bondo," alieleza. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni na diaspora Musalia Mudavadi afanya mazungumzo na waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Watu wa China Wang Yi nchini China Alhamisi Januari 25, 2024. Zaidi ya hayo, Musalia alisema kuwa kama si majukumu ya kimataifa, mkuu wa nchi angeenda Bondo katika kaunti ya Siaya kwa ajili ya kukera kisiasa, jambo ambalo alidai lingesababisha mabadiliko ya kisiasa. Nazidi kunukuu na kusema, "Rais alikuwa anaelekea Italia na alinipa jukumu la kumwakilisha Bondo. Niliwaambia wenyeji wa Bondo kukumbatia serikali ya Ruto kwani hawajui kitakachotokea," akaeleza. Musalia aliandamana na gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka wakati wa safari yake Bondo. Akiwa Bondo mnamo Januari 28, Musalia aliwaambia wakazi wa eneo hilo kutarajia kupokea habari njema kutoka kwa uongozi mkuu wa kisiasa wa Kenya. Na nukuu, "Weka tarehe hii na mahali ambapo nimesema hivi," Musalia alisema wakati huo, akibainisha kuwa hata alichunguza swala hilo. Ruto na Raila bado hawajatoa tamko rasmi kuhusu iwapo Kenya Kwanza na Azimio zitabuni uhusiano wa kikazi. Licha ya viongozi hao wawili kubaki kutojitoa, Azimio amepinga sera nyingi za serikali na kudokeza kuitisha maandamano mwaka huu. Wakati huo huo, upinzani na serikali wamekuwa wakifanya mazungumzo kuhusiana na masuala muhimu yanayohusu nchi. Mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya mazungumzo inayoongozwa na mkuu wa Azimio Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah yatajadiliwa na bunge kuanzia Februari 2024. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri, ila usisahau kusubscribe kwa channel hii.